Ya kutengeneza mitaala ya masomo nchini KICD sasa imewahakikishia Wakenya kwamba itashughulikia baadhi ya malalamishi ya wazazi kuhusiana na mtaala mpya wa CBC. Haya yanajiri wakati kesi ya kuomba mtaala huo mpya kusitishwa, ambapo sasa kesi hicho kimewasilishwa katika mahakama na wakili Esther Ang'awa kupitia rais wa chama cha wanasheria nchini LSK Nelson Havi. Tupate taarifa hiyo ambayo imeandaliwa na Waris Kimathi.
Wakenya wengi wanaendelea kulalamika kuwa mtaala mpya wa masomo wa CBC una matatizo chungu nzima ambayo yanawalemea wazazi na wanafunzi. Mapema wiki hii, afisa mkuu mtendaji wa KICD Profesa Charles Ong'ondo alisema kuwa taasisi hiyo huwa inahakiki mtaala wa masomo uliopo kila baada ya miaka michache na kuwa tayari wataalamu wao wameanza shughuli ya kuhakiki mtaala wa CBC kwa lengo la kuuboresha. Alisema baadhi ya malalamishi kuhusu CBC yataangaliwa na kutatuliwa katika shughuli hiyo ya uhakiki. Uhakiki huo wa mtaala unaendeshwa sawa na viwango vya kimataifa vya elimu vinavyoendeshwa na shirika la UNESCO na ambavyo vinahitaji mataifa kuhakiki mitaala ya masomo yanayoitumia kila baada ya miaka 5. Baadhi ya walalamishi wanahisi kuwa utekelezaji wa mtaala wa CBC ulitekelezwa kwa haraka na bila matayarisho murwa na bila kusikiliza maoni ya wazazi na washikadau wengine. Hata hivyo, Profesa Ong'ondo amesema kuwa tayari wameanza kufundisha mtaala huo kwa wanafunzi wa gredi ya 5 huku wakipanga kuanza kutekeleza kwa wanafunzi wa gredi ya 6 mwezi Aprili mwaka ujao, na baada ya hapo taasisi ya KICD itaanzisha upya kuhakiki mtaala wa CBC. Amesema shughuli ya kuhakiki itahusisha washikadau wa masomo katika kutathmini ubora wa CBC kufikia sasa pamoja na kushughulikia malalamishi ya wazazi. Baadhi ya wazazi walilalamikia urefu wa vipindi vya masomo vilivyotengewa baadhi ya masomo na wingi wa kazi za ziada wanazopewa wanafunzi kubeba nyumbani baada ya masomo ya mchana kutwa. KICD imesema katika kutathmini ubora wa CBC itahakiki iwapo baadhi ya masomo ni mzigo kwa wanafunzi wanaohitajika kuyasoma na iwapo walimu wanaofundisha CBC wanayo tajriba ya kutosha ya kufundisha mtaala huo. Kumetokea malalamishi kuwa baadhi ya masomo kama Kiswahili na Kiingereza hajatengewa muda wa kutosha chini ya CBC. Haya yanajiri wakati wakili Esther Ang'awa na rais wa chama cha mawakili nchini LSK Nelson Havi wameelekea mahakamani kupinga utekelezaji wa mtaala wa CBC, wakisema mtaala huo unafundishwa kinyume na sheria. Kesi hiyo inasema kuondoa mtaala wa awali wa 844 ni kinyume na sheria, kwani masomo ya msingi na yale ya sekondari hayafai kuwekwa pamoja kama ilivyo katika mtaala wa CBC. Licha ya hayo, waziri wa elimu Profesa George Magoha amewasuta wanaokosoa CBC akisema mtaala huo ulioanzishwa mwaka wa 2018 hauna makosa na unatekelezwa licha ya malalamishi ya wazazi na wanasheria. Zaidi, Magoha amenukuliwa akisema kuwa mtaala wa CBC ni moja ya miradi ambayo uongozi wa Rais Kenyatta utakumbukwa nayo. Waris Kimathi, Look Up TV, Nairobi.